Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, kila mtu ambaye yupo kwenye hii dunia anapenda kufanikiwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa. Kwa hiyo kila mmoja anapenda kufanikiwa. Wengine wanapenda kufanikiwa kwenye biashara zao, wengine wanapenda kufanikiwa kwenye kazi zao, wengine wanapenda kufanikiwa kwenye mahusiano yao, wengine wanapenda kufanikiwa kwenye yale wanayoyafanya. Kwa hiyo kila mmoja ambaye yupo kwenye hii dunia anapenda kufanikiwa. Sasa watu wengi sana waliofanikiwa kuna siri ambazo walizifahamu na pia walizizingatia. Walipozingatia wakajikuta tu wanafanikiwa. Siri ya kwanza ni maono. Kwa hiyo watu wote waliofanikiwa ni watu ambao walikuwa na maono. Kwa hiyo kuna mahali ambapo walikuwa wanatazama, wanafikiri kwamba wafikie sehemu fulani. Kwa hiyo yale maono ndiyo ambayo yaliwaonyesha mahali ambapo wanapaswa kuwepo. Ndio maana katika maisha yako ni lazima uwe na maono. Kwa hiyo ukiwa na maono, hiyo itakufanya ujue mahali unapoelekea. Kwa hiyo hata kama utaanguka utajua kwamba mimi nimeanguka. Lakini ukiwa ni mtu ambaye hauna maono itakuwa ni ngumu sana. Na kumbuka kuwa maono, mtengenezaji mkubwa wa maono ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe una uhitaji mkubwa wa kutengeneza maono mahali ambapo unapaswa kuwepo na mahali ambapo unastahili kuwepo. Kwa kupitia kufanya vitu vya namna hiyo, inakupa wepesi na urahisi wa kujua unachopaswa kufanya na kujua unachostahili kuwa nacho katika maisha yako.